Sasa unajua bana, mambo ya historia yana vitu vingi, kwa sababu unaweza ukatoa historia ambazo labda mtu hayuko tayari ukapata tu mwemko mbele ya kamera hapa ukazungumza tu, lakini Big Joe ni kati ya watu ambao ukizungumza tu kiujumla ni mtu ambaye amegusa kila safari ya kila kijana ambaye yupo kwenye entertainment kupitia tu Clouds Media, lakini pia kupitia Prime Time, vitu vingi. Kwa hiyo ni mtu ambaye anastahili kupata heshima zote, na mimi kwa upande wangu namheshimu sana na siku zote namwombea maisha marefu, ukiacha na mahusiano personal ambayo nimesema kwamba unaweza ukazungumza kitu ukawa na appreciate, kumbe unaharibu, kesho bado utahitaji msaada mwingine na vitu vingine, lakini Mwenyezi Mungu ambariki sana. Shout out to him.
Okay, naomba mawili ya mwisho mengineyo. Show yako moja hivi juzi kati imetrend pale, ulionekana unaongea kwa hasira sana kuhusiana na KAJALA kwamba kuheshimu anakuwa na mdogo na nini, ilienda viral. Kuiweka sawa ile kauli ya kile kilicho trend, unaweza kusemaje?
I'm in a very right position sasa hivi, na hata ukiangalia nimekuwa very focused na focus na muziki. Album inakuja coming up, nadhani itakuwa ni August hii na nita announce tarehe siku za karibuni, so nisingependa niongee kitu chochote ambacho kitatafsirika vibaya, labda either kumkwaza mtu au kumdisrespect mtu. Unajua kuna vitu vingine vinaamlika tu na time na muda unaamua vitu vingine, so nisingependa ku go deep na kuanza kuzungumzia masuala hayo ya tofauti, kwa sababu I'm very focused na nimefocus sana na album coming na kama hivi shows leo hiyo tarehe 7, lakini pia baada hapo na Burundi, pia nitakuwa na Kenya, then nategemea kufanya uzinduzi wa album listening party. Kwa hiyo nisingependa kuchanganya vitu for the meantime, na hivyo ni vitu vya kifamilia. You know, sometimes unaweza ukapata hasira ukajikuta umeongea, lakini those personal issues hazitakiwi kuwa public. Kwa hiyo nisingependa kuzungumzia kabisa.
Juzi nimeona umepiga shopping ya bei mbaya sana na nikaona naye ameposti zawadi za bei mbaya kama zinafanania hivi. Ilikuwa ni sehemu ya zawadi zile ambazo ulifanya shopping SA.
Sijui kama video umenielewa, yani ninachojaribu kumaanisha, natamani sana kufocus na tuendelee kufocus. Ningependa kuzungumza chochote ambacho kinaweza kuhamisha focus, na vitu vingine sio vya kuvitolea maelezo. Kuna muda the world nature, kwa hiyo I'm not interested kwanza kuzungumza sijui kwa hivi kwa hivi, mimi sijui.
Okay, lakini tuheshimu kwamba ni shemeji yetu wote, tuendelee kuheshimu vile vile.
Video bana.
Sisi tunajichanganya. Kuna wajomba wakasema tuingie DM na tuendelee kuheshimu.
Tuache bana video ya mambo.
Sawa. Neno moja kwa ZUCHU kuhusu maisha ya mtoto. Tuliona Rayvanny ni miongoni mwa watu ambao mlikuwa wote kwenye lebo moja. Juzi alienda kumtembelea mtoto wa ZUCHU na DIAMOND. Una comment yote?
No comment.
No comment. Sawa, Majiba. So the best tarehe 20 na tarehe 7 Raha 24 la kumaliza.
Mimi niwakaribishe sana, karibuni sana. I'll try my level best to deliver. Yeah, you can see the energy mazoezini, tuko vizuri mimi na watu wangu wa bendi wote. Kwa hiyo yeah, naombeni msikose kuja, nunueni ticket, meza, tukutane hapo. Sitakuwa mimi peke yangu, kutakuwa na superstars kibao. Kaka zangu, my sister Jide, Banana, Kiba, Mbosso, King Mbosso, Chidi Benz. So it's gonna be a party, man. Kama unapenda mziki mzuri basi make sure you make your way. Tarehe 7 usikose. Peace, man.